Wa nahnu ala dhalika minashahidina wa shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayral hadi hadi nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar wa na'udzu billah. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi salatan yukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa yukrimuna bi nuri alfahmi wa yudihu lana ma ashkala hatta yafhama innahu ya'lamu wa la na'lamu wa huwa 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, wama alaina illa albalaghul mubin. Ndio tuliishia hapo, lakini kabla ya hapo kuna kipande Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana haki, yani anaelezea baada ya wale mitume watatu kukataliwa na kukadhibishwa na wale watu wa Antiokia, waliwaambia ma antum illa basharun mithluna wama anzala arrahmanu min shay'in in antum illa takdhibun. Haya ndio maneno alisema, tulieleza sana hapa. Nyinyi si lolote bali ni watu kama sisi tu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuteremsha lolote na kututaka sisi tumfuate huyo Nabii Allah Isa wenu. Waliwakadhibisha kwa kuambia maneno hayo kwamba nyinyi ni binadamu tu. Angalia jawabu zuri, jawabu zuri la hawa, jawabu zuri kabisa, wakawaambia waqalu rabbuna ya'lamu, rabbuna ya'lamu inna ilaikum lamursalun. Ni jawabu la kiungwana, lakini jawabu lililoshiba ikhlasi na tauhidi na khushu'i ya anayejibu. Hawa wamewaambia ma antum illa basharun, nyinyi ni si lolote bali nyinyi ni watu kama sisi, na Mwenyezi Mungu Ar-Rahmani hajateremsha chochote, kwa maana hajakutumeni. Wewe ungejibuje? Hawa wameanza kukataliwa wao, kisha akatajwa Mungu. Tizama jawabu lao wao, wamemweka Mungu mbele, kisha wao wakajichomeka hapo, Rabbuna ya'lam. Hawakuminyana kutafuta majawabu. Rabbuna ya'lamu, Rabbuna wao sema nyie ni watu kama sisi, waongo nyie, Mwenyezi Mungu hajatuma lolote kukutumeni nyie kutufikishia sisi. Wanasema Mungu anajua sisi ni mitume yake. Sijui mnakiona kitu wenzangu? Mungu anajua sisi ni mitume yake. Yaani hawa wametosheka na ilmu ya Mwenyezi Mungu juu yao katika kazi yao, ni ikhlasi ya hali ya juu sana. Inatakiwa kwa aya kama hii, kila anayefanya kazi ya dini, kazi ya dawa, amtangulize Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mbele.
Mashehe wengi walifika kuiacha kazi hii kwa sababu hawakuwa na neno Rabbuna ya'lamu inna ilaykum lamuhsinun. Utamwona mtu ameanza siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, alhamdulillah, anafanya kazi vizuri tu ya dini, lakini ikitokea changamoto kidogo tu katukanwa katika shehe naye we shehe, bora hivyo. Wakati mwingine unaweza kusikia kwa mtu kwamba nini bwana yule Rashidi naye shehe, ile ya mbali inauma zaidi kuliko ile ya karibu. Wewe ukisikia hayo sema Rabbuna ya'lamu inna ilaykum lamuhsinun. Maana yake nini? Si lazima unachokifanya wewe cha Mungu watu wakione. Wewe mbakishie Mwenyezi Mungu kukiona na kukijua. Mswalie Mtume Muhammad. Kuna watu wameacha kufanya kazi za madrasa, kusomesha kwa sababu hawapewi school fees. Anakaa asubuhi mpaka jioni, nasomesha watoto wao, wao wanazaa wananiletea mimi, lakini wao hawanijui. Jawabu yake kwa Rabbuna ya'lamu inna ilaykum. Mswalie Mtume Muhammad. Ukipita juu juu, kabla sijakugusia hivi, huwezi kukiona hicho kitu. Hawa waqalu ma antum illa basharun mithlukum, nyinyi ni sawa sawa na sisi, mnakula na sisi tunakula, mnaoa na sisi tunaoa, mnakunywa. Wama anzala arrahmanu min shay'in, Mwenyezi Mungu hajateremsha lolote. In antum illa takdhibun, nyie waongo. Hawakuminyana kusema sisi mitume, nyie mtujui. Rabbuna ya'lamu inna ilaykum, ndiyo njia ya ushindi. Wao wanamtizama aliyowatuma Allahu jalla jalaluhu. Kosa kubwa tuliokuwa nalo sisi tunaokalia viti hivi na tukafanya kazi hizi za dawa, pale tunapokataliwa na kubwegezwa na kuambiwa maneno mabaya, tunajitizama sisi na wale wanaotuambia, tunaiacha hii kazi. Wengi tumesoma nao tunawaona wakuuza nazi. Kwa nini unauza nazi? Watu hawatujali sisi. Rabbuna ya'lamu inna ilaykum. Walimu wa madrasa mlioko hapa mnanisikia? Yaani wewe fanya kazi aione Mungu subhanahu wa ta'ala kwanza, aione kabla ya kuiona hao unaofanya nao. Wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu, aingine wal mu'minun. Ndio wangapi tena? Wal mu'minun tena Mungu anamwambia Mtume Muhammad, wa qul i'malu, waambie fanyeni, fasayara Allahu amalakum, Mungu ataona kazi yenu, wa rasuluhu, na mtume wake ataiona kazi yenu, wal mu'minuna, na waumini wa kweli ndio wataiona, sio watu, sio wanasu, sio watu, wal almu'minun. Sawa sawa. Kwa hiyo shekhe, mwalimu, mtu wa dawa, usisikitike we mtu kukubwegeza, kukufanya wewe in antum illa basharun mithlukum. Na mara nyingi wewe utadharauliwa tu mbele za watu, utasemwa vibaya. Nakumbuka wakati naagana na shekhe wangu Sheikh Muhammad bin Ayub rahimahullah, sio naagana, nisharudi huku kisha akanita, nisharudi kisha akawaje akanita. Sishawahi kuhadithia hichi kitu. Nilirudi kisha akanita, kamtuma mtu nikaenda, hajaniambia aloniitia ila baada ya mwaka. Sawa sawa. Sasa baada ya kuniambia hayo aloniambia, alisema neno hili, unaionaje kazi hii? Unalionaje jambo la kusoma dini? Ananiuliza mimi nilokaa naye miaka kadhaa, kisha nikarudi huku nikafanya kidogo, kisha kanita. Kumbe alinileta field nione kwanza kazi, utamu wake na uchungu wake.
Wake na ukali wake, salbia na ijabia, like na dislike yake. Akanirudisha njoo, akaniacha mwaka. Baada ya mwaka ananiambia, unaionaje kazi hii? Mimi nikaambia kazi nzuri, jambo zuri. Akacheka, ah, Walidi bwana, nzuri. Nikaambia nzuri. Kwa nini? Nikaambia kwa sababu wewe na babangu mmeshirikiana kunikabidhi kazi hii. Mswalie Mtume Muhammad. Unaweza kujibu hivyo haraka haraka? Nzuri. Kwa nini? Nikamwambia kwa sababu wewe na mzee wangu mlinishika mkono, mkanisomesha, mkaniweka huku. Kwa hiyo haiwezekani wewe na yeye mkanitosa mimi. Akanambia maneno, akasema kweli kazi nzuri, lakini ngumu, ina matusi. Ambia nenda kafanye kazi usijali, lakini utasemwa, utatukanwa. Alifikia pale kusema utarogwa, akasema utahusudiwa, akasema utapigwa. Ile siku mlionipiga mawe hapa, nilikumbuka maneno yake, sinchapigwa mawe hapa. Basi mwenzangu mimi nilicheka nikasema, hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu, haya ndio aliyoahidi Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kweli yule mzee alikuwa walimu, napigwa katika kituo cha kazi, sikumtukania mtu mama yake, sikuwa chochote, lakini hasira, piga mawe huyo hapo, wasiuliwe wezi huko, nimeuliwa mimi hapa. Lakini hadha ma wa'adana Allah, mnanielewa? Aliniambia maneno hayo, wama alaina, simeeleweka vizuri eh? Kwa hiyo mmoja katika wanachuoni anasema hivi, madumta tashhadu amalaka, madumta tashhadu amalaka fa'lam bi annahu lam yurfa. Ukiwa unaiona kazi ulioifanya hapa ulimwenguni watu wanaisifu, inapendeza, basi jua kazi hiyo bado haijapanda kwa Mungu, iko huku bado ipo. Lakini ikipenda kwa Mwenyezi Mungu hapa chini haipo, hakuna hata mtu mmoja atakayekusifia. Msalieni Mtume Muhammad. Kisa kile nakisema mara kwa mara. Mmoja kati ya wanachuoni alifanya kazi ya kuwafundisha vijana wake miaka kadhaa. Baadaye, baada ya miaka mingi akawauliza, nasemwaje huko kwenu Mbwinde Buguruni huko eh? Wakamwambia, la shekhe, alhamdulillah, jazakallahu khairan jaza, wanakusifu sana, unasemwa vizuri sana mpaka si wenyewe tunaona raha. Alitoka akaingia ndani akalia sana, mpaka wakashangaa, tunakwambia unasifiwa kwa kazi yako unalia. Akasema, papo nilipokosea mimi, nafanya kazi ya Mungu nasifiwa, kazi ya Mungu nasifiwa, kazi ya kuwaambia watu maneno ya Mungu, watu wananisifu. Ipo sehemu nimekosea, ngoja nijichunguze, nimekosea wapi? Umeelewa? Kazi hii ukiifanya kwanza lazima ivunde mbele za watu, ivunde. Unajua kuvunda, kwa sababu nakuja kuwabadilishia watu maisha walioyazoea, maisha walioyapenda. Kumwambia mtu usicheze kamari ambaye yeye kakulia kucheza kamari, atakupenda eh? Kumwambia mtu usizini ambaye yeye amezoea zina, atakupenda? Kumwambia mtu usiibe, usile riba ambaye huyo kayazoea mambo hayo, atakupenda? Sijui mnanielewa vizuri? Ukamwambia mtu usiroge, uchawi haramu, atakuacha asikuroge huyo? Yaani kazi hii ni kuwakataza watu tu, kuwaamrisha na kuwa hichi usifanye, fanya hichi. Lazima kwanza watu wasikuelewe. Umeona wamesema inna tatayarna bikum, inna, hawa watu wa Antakia wameambia wale inna tatayarna, sisi tunakorofishika, yani mnatukorofisha wenyewe, tushazoea maisha haya, Ndio inna tatayyarna bikum. Sisi tushazoea kuiba, tushazoea kulewa, tushazoea kuzini, tushazoea kuongopa, tushazoea mambo haya bwana. Mnajua mnatukera. Inna tatayyarna bikum la in lam tantahu, la in msipokoma kutuambia ambia maneno haya, la narujumannakum, tutakupigeni mawe, tutakupigeni. Wala yamassannakum minna adhabun alim. Na mawe yenyewe sio moja au mbili, matatu, mawe yatakayokupatisheni nyinyi adhabu kali. Maana tutakupigeni mawe mpaka mtakufa. Kwa sababu gani? Wamewafanya nini? Kuwaambia acheni kuabudu masanamu, muabudu Mungu mmoja wa kweli. Mnatuudhi, tutakupigeni. Kuwaambia tu msiibe, fanyeni, oh, mnatukera. Inna tatayarna la in lam tantahu lanarjumannakum, msipokoma tutakupigeni mawe. Wala yamassannakum minna adhabu, na itawapateni kwetu sisi adhabu kali. Hii ni tabiyini ya ile lanarjumannakum, kwamba tutakupigeni mawe mpaka mtakufa. Wengine wanasema au ile wa kwa maana ya au la yamassannakum minna adhabu. Hawa wakajibu qalu ta'irukum ma'akum, jamani, ukorofi ni wenu nyie wenyewe, sisi hatuja kuja kukorofisheni. Hayo maisha mnayoishi hayo ndio ukorofi wenyewe, hivyo mnavyoishi ndio ukorofi. Sisi tumekuja kuwaondosheni ukorofi, hatuna maana kwa maneno haya ndio ukorofi, msikorofishike. Hapo mlipo kabla ya sisi ndio mlikuwa katika ukorofi. Sijui imeeleweka? Nimeona nirudie hapa nijaze jaze kidogo, ndio tafsiri. Huenda jana juzi tumepita haraka utapata. Qalu rabbuna ya'lamu inna, Mungu anajua sisi. Kwa yule bwana akaingia ndani akalia, akatoka siku nyingine baada ya kujichunguza na kama aliona wapi kakosea sijui, akaanza upya kusomesha na kutoa kazi ya dawa, akawafundisha watu, akaelekeza, akafanya. Baada ya miaka kama ile akawauliza tena wanawe, ehe, nasemwaje huko? Mmoja akasema leo nimetaka kupiga mtu leo, jinsi nilivyokuwa nimemkuta na kutukana. Akasema alhamdulillah rabbil alamin. Siku ile kaambiwa anasema vizuri, alifanyaje? Alilia. Leo kaambiwa, leo sasa hivi nimetaka kumuua mtu jinsi anavyokusaga. Akasema alhamdulillah rabbil alamin. Wakamshangaa. Ukisifiwa unalia, ukitukanwa unafurahi na kumshukuru Mungu. Ndio akasema maneno haya, ma zilta tashhadu amalaka fa'lam bi annahu lam yurfa. Muda wa kudumu unashuhudia kazi yako ya kimungu inasifiwa, basi jua kabisa hiyo kazi iko humu humu, bado haijakwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, manake bado hujafanya vizuri. Mwenyezi Mungu atujalie uelewa kama huu. Kuna watu wengi wanaacha kufanya kazi hizi kwa sababu tu ya kutukanwa, ya kutengwa, ya kutosaidiwa. Rabbuna ya'lamu inna ilaykum la mursalun. Akasema wama alaina illa albalagh, sisi kazi yetu ni kufikisha kwa watu. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Naam, ndio akasema maneno hayo mbele, qalu inna tatayyarna bikum, wakasema sisi tunakorofishika kwenu nyinyi. La illam tantahu, msipokoma, lanarjumannakum, tutakupigeni mawe, wala yamassannakum minna, na itakupateni nyie kutokana na sisi adhabun alim, adhabu kali sana, yani adhabu yenye kutia uchungu. Na walichokusudia hapa ni kifo. Sawa, msipoacha tutawaueni. Sawa eh?
Hiyo wala yamassannakum, wanasema bayanu lirajmi, yani wala yakunu rajmu rajman qalila bihajarin au hajarain bal nudimu dhalika alaykum ila almaut wa huwa adhabun alim, kwamba itakuwa kipigo kidogo, kwamba iti vijiwe vidogodogo ni mijiwe tutaidumisha mpaka tuhakikisheni mmekufa. Waliuliwa watu wengi sana katika kazi hii. Qalu, wakasema wale mabwana, tairukum ma'akum, tairukum, kukorofishika kwenu ni pamoja na nyie wenyewe tu, sio sisi. Yani hapo ndio mpo katika maisha ya kukorofishika, yani ukorofi wenu unawarejea nyinyi wenyewe, sawa. Na sababu ya ukorofi ni hiyo kutukanusha sisi, ndio sababu ya ukorofi. Ain dhukirtum, hivi kwa kukumbushwa ndio mnafikia kutaka kutuua. Bal antum qaumun musrifun, bali nyinyi ni watu wenye israfu sana. Yani kwa sababu ya kukumbushwa tu ndio mpelekee kutuua. Bal antum qaumun, bali nyinyi ni watu wenye israfu sana. Sawa. Yani kwa sababu tu ya kuambieni semeni la ilaha illa Allah ndio mcharuke hivyo. Kwani kuna nini? Kubali Mungu yupo, alafu ishi kimungu Mungu. Jamani, tuzamaneni hapa, hebu tuangalieni tafsiri. Tafsiri inatufundisha kitu hapa. Ain dhukirtum, ain hivi kwa kukumbushwa tu ndio mnachukia watu na kukorofishika, kuambiwa la ilaha illa Allah, una ubaya gani? Kosa liko wapi? Dunia hii mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo aliyoiumba na akatuumba na sisi mwisho kabisa, na baada ya kutuumba sisi akatusaidia. Neno la kwanza analoambiwa Adam alayhi salam, qulna habitu minha jami'an fa imma ya'tiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Qulna habitu minha jami'an, enda ulimwenguni wote. Fa imma ya'tiyannakum minni huda, huko itawajieni miongozo yangu. Faman tabi'a hudaya, yule atakayeamua kufuata miongozo yangu, fala khawfun alaihim, hatakuwa na hofu ya kuogopa hapa duniani, wala hum yahzanun, na wala hawatakuwa na huzuni. Umeona hivi vitu viwili, vitu vingapi? Nini na nini na nini? Hofu na ukiona mtu ana hofu na huzuni, hadha la yattabi'u hidayat Allah, au hafuati miongozo ya Mungu. Mwenye kufuata miongozo ya Mungu hagubikwi na maisha ya vitu hivi viwili, woga woga hivi na huzuni huzuni, wakati wote. Akiambiwa polisi yule, ukimwona mtu akisikia polisi anaruka, ujue huyu haishi vizuri katika jamii. Kwa nini anaogopa polisi? Polisi ni service, ni huduma yake yeye. Kwa nini anamwogopa polisi? Si mnanielewa? Ah, mjanielewa. Ukimwona mtu ukimtaja, bwana wenyewe mnawabadilisha majina, wazee wazee wazee. Ukimwona mtu ametajwa wazee anastuka stuka, analo tatizo. Na ukilitizama lile tatizo, ameacha miongozo ya Mungu. Mwizi mwizi, dhalimu dhalimu, tapeli tapeli. Qulna habitu minha jami'an fa imma ya'tiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum. Vitu vingapi? Nini na nini? Hofu na huzuni. Kuna mtu anatawaliwa na hofu duniani kote, maisha yake yote yeye ni kuogopa ogopa tu. Akikaa ukimpitia nyuma, yani ukitokea mbele, ujue huyo ana matatizo katika kuishi na regula za Mungu. Mpaka anakufa huko anapokwenda pia anakuogopa. Hapa ulimwenguni na huko kaburini pia, huyu ana matatizo huyu.
Mungu anasema vizuri sana, fa imma yatiyannakum minni huda faman tabi'a, piga mstari hapo, itawajia miongozo yangu, atakayeifuata miongozo yangu, huyo atakayefuata, fala khawfun alayhim, hatakuwa na hofu, wala hum yahzanun, wala hawatohuzunika umri wake wote. Ukitaka usiogope, usiwe na huzuni huzuni, ishi kwa mujibu ya kanuni za Allah subhanahu wa ta'ala. Watu watakushangaa, huogopi, bali utaogopwa wewe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kujibu hayo mwanzo mwanzo akimfundisha kitu Saidina Umar. Siku ile Saidina Umar alipomkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa katika moja ya viguzo vya Al-Kaaba, amejifunika shuka yake nyekundu, kaannahu hazin, kama ana huzuni fulani. Umar akamuuliza radhiallahu anhu, ya Rasulullah, alasna ala alkhair, ewe mjumbe wa Mungu, kwani sisi hatupo kwenye khair? Akasema alasna ala alhaq, kwani hatupo kwenye haki mpaka ukae kinyonge hivyo? Ambia hapana, nipo juu ya haki, bala nipo kwenye haki na wewe uko katika haki na wote wanaonifuata mimi wako kwenye haki. Sasa mbona umekaa kinyonge nyonge, una huzuni? Asema sio huzuni, hii ni mipango tu. Akawaambia, na wahakikishieni hata nyinyi itafika pahala atatoka hapa mtu mpaka Sanaa, Yemen, jangwani peke yake, hali ya kuwa yuko na mifugo yake, hamuogopi yoyote isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum. Sisi tunaogopa mpaka msikitini tukiingia tunaogopana. Unaswali na mtu lakini mwambie asilianzishe huyo hapa, wala hum yahzanun. Na tuna huzuni masaa yoyote, mkono shavuni masaa yote. Muislamu una hofu na huzuni. Muislamu inna amrahu kullahu khair. Muislamu mambo yake yote ni kheri. Likimkuta jambo la kheri ushukuru, likimkuta jambo baya usubiri. Ndio Muislamu hana kuhuzunika, yeye anakusubiri na kushukuru tu. Akipata mtoto anashukuru, akifa mtoto wake anasubiri. La khawfun alaihim wala hum yahzanun. Sayyidina Abdul Qadir Jailani qaddasallahu sirrahu al-azim. Watu wengine akitajwa Sayyid Abdul Qadir wanakasirika, ndio hofu yenyewe na huzuni yenyewe. Huyu mwenzio kaishi vizuri, basi tuna kotikoti maisha yake, na wewe ishi vizuri, watu hayakotikoti maisha yako. Kuna mtu kabisa Sayyid Abdul Qadir, oh, kwa nini sasa? Kwa nini sasa tunamtaja akaishi vizuri? Sayyid Abdul Qadir Jailani qaddasallahu sirrahu al-azim, aliwahi kupata mtoto. Siku ile ile alipompata tu kapewa, bwana mwanao, alisemaje? Inni a'lamu annaka mayitun, mimi najua kama wewe ni maiti tu. Idhan laqad ukhrijuka min qalbi, na kutoa kabisa katika nafsi yangu waumo, we maiti tu, na kutoa. Wewe ushamwona mtu na mtoto wake siku ya kwanza anaambia wewe maiti tu, ndio leo kaja duniani wewe maiti tu. Kwa maana hiyo huna mpango wote, usidhani kwamba ndio nitakuweka mtoto wangu mwenyewe. Shehe, kuna watu kwa watoto wao huambii kitu. Ukitaka kujua maneno yake yako ndani kabisa ya nafsi yake kayatoa nje, na misamiati isiyokuwemo katika kamusi unayojua wewe, mfinye mtoto wake. Kwanza atakuja na silaha zote, atakuja na kisu, atakuja na panga, atakuja na mundu, na atakuja na matusi yote, kisa umemfinyia mtoto wake. Mwamba anasemaje? Mimi nakujua wewe maiti, maiti. Maana kishajitayarisha kisaikolojia, one day ya kifa au ni mambo ya ndio muumini huyo. La yahzan. Sawa. Walillahi ma a'ta walillahi ma qabada, ni vya Mwenyezi Mungu alivyovitoa na pia bado ni vyake pia alivyovichukua. Sawa. Si mnanielewa vizuri? Kuna shehe mmoja aliwahi kufiwa na mkewe. Mkewe mwenyewe alikuwa anampenda, alimuita majina yote, habibti, Hane. Na siku hizi mna majina mtu anamwita mkewe majina ya ajabu ajabu, my oxygen, maana ukimalizika wewe na mimi nimekufa. Uongo tu, oxygen oxygen. Mnapenda nyie Basi akafa oksijeni wake, lakini hakufa oksijeni, akafa akabaki ndani ya kutoka. Jamani, shekhe mkubwa, mbona shekhe hatoki? Hazini, yani hazini, ana huzuni kubwa. Muda mrefu akatokea mwanamke mmoja akasema, mimi nitaenda kumtoa. Akaambia, wewe sio mchezo, watu wameshindwa, wamemaliza, wame hila za kumtoa yule. Mashehe wakubwa kubwa itakuwa wewe. Sasa mimi nitakwenda kumtoa, nitakwenda. Basi akajipamba yule mwanamke, akatafuta mkufu na nini na hodi hodi, karibu shekhe, mimi nimekuja nina mushkeli. Nina mushkeli. Mushkeli gani mama? Mimi mwenzio nimefiwa mimi. Hata kama umefiwa si bado unaendelea kutufutia masala, nataka fatwa yako. Mimi bwana, nilikwenda kwa rafiki yangu mmoja mwenzangu, nimeenda kumwazima mkufu, akauonyesha huu hapa, unauona na huu ule mwa kwanza dhahabu, wa pili fedha, na mwingine futa, lakini mwenyewe anaitaka, na bahati mbaya mimi naipenda hii, mwenyewe anaitaka, na mimi nifanyeje? Kama hakuna njia, mrudishie tu, sina fatwa ya kwamba hiyo maadamu umeazima. Si umeazima? Si umeazima? Nimeazima shekhe. Mrudishie shekhe, mimi naipenda hii. Bwana, nakwambia sina fatwa nyingine zaidi ya hiyo, irudishe. Maadamu uliazima ukapewa kwa haja zako, mrudishie, kwa sababu mwenyewe anaitaka, sio yako. Akaambia basi nawe toka nje, toka nje uendelee na darasa. Kwa nini? Mwenyewe kachukua mtu wake
Saleni Mtume Muhammad.
akatoka. Waman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Huyo ndo muumini. Muumini anaambiwa kila kitu, anajazwa, anaelewa. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wama badalu, kwa sababu liyajziyahumullahu ahsana ma amilu. Nimepiga mstari hapo pakubwa ni hapo, liyajziyahumullahu, sijui umeelewa. Waumini, anasema katika waumini kuna rijali, vijana dume. Mwenyezi Mungu ana lugha nyingine nzuri. Minal mu'minina, hawa waumini unaona hapa kichanganya, sio wote. Minhum kuna rijal, mijana dume. Wameupataje ujana dume hawa? Kitu kidogo tu, swadaku maahadullah alayhi, wameswadikisha na kuyafanya kweli yale walioahidiana na Mungu. Mwenyezi Mungu amewaahidi na wao wakamuahidi, hawa wakayasadikisha, wakabaki katika hali hiyo, wakatokea makundi haya. Faminhum man qada nahbahu, kundi la kwanza walikufa katika kutekeleza ahadi hiyo, wamesimamia ahadi ya Mwenyezi Mungu kuisimamisha mpaka kifo kikawakuta katika hali ile. Wa minhum man yantadhir, na kundi la pili wanasubiri kufa, hawajafa, lakini wapo katika hali ngumu kwa sababu ya kutekeleza ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama badalu tabdila, hawakubadilika hata kidogo, eti kwa sababu ya kupewa hela sijui nini. Maana kuna watu wanabadilika, anasikiza maneno kama haya, anatokea rijal ngangari kama hiyo mwezi, anaitwa tu bwana, njoo bwana, una gari wewe? Akijitizama yeye hana gari, baba yake hana hata baiskeli, anaisikia kwa watu tu, gari maktub grand crown, anaambia sina, nyumba sina, anapewa. Siku ya pili anakuja hapa anakugeuka, Yale yale tuliokubaliana naye na akaahidiana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayataki tena, naye ndio kwanza kutuambia jamani nini, jamani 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 jamani. Msalie Mtume Muhammad. Hawa wanasema wama badalu, hawakubadilika. Kwa nini hawakubadilika? Kwa sababu lam ya taadili, lam wewe unajua lugha ya Kiarabu, liyajziyahumullahu ahsana, kwa sababu apate kuwalipa Mwenyezi Mungu uzuri zaidi kuliko yale walioyafanya wao. Wamefanya fanya, lakini Allahu yajzihim ahsana ma amilu, Mungu anawalipa vizuri zaidi. Mwenyezi Mungu atujie katika kundi hili na sisi atuthibitishe katika kundi hili. Narudi, ukimwona mtu ana hofu au ana huzuni, huyu ana matatizo matatizo kidogo ya kufuata miongozo ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wale wanaofuata vizuri miongozo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kindakindaki, hawana hofu duniani wala akhera. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika alla takhafu wala tahzanu. Shufa, alla takhafu, alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un. Mbele nuzulan min ghafurir rahim. Soma aya hizo ziko kwenye Qur'an. Innal ladhina qalu rabbuna Allah, innal ladhina qalu, hakika wale ambao wanasema kikweli rabbuna Allah, Mola wetu sisi ni Mwenyezi Mungu. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, kisha wakakaa katika mstari. Kwa sababu ukisema rabbuna Allah kikweli kweli, hilo neno litakuletea changamoto na challenge nyingi sana katika umake, umejiingiza katika mabalaa mpaka uje kukaa sawa, sio mchezo. Thumma stakamu, kisha wakalingana sawa katika neno, hawakutoka, wakawa na msimamo. Thumma stakamu, kisha wakawa na watu hawa, tatanazzalu alaihimul malaika, wanashukiwa na malaika.
Msimamo.
Tena tatanazzalu, abu tatanazzalu binau gani? Sio tanzilu ilaihimul malaika, tatanazzalu. Mtu wa sarfa anajua ziyadatu fil mabna yushiru ziyadata fil maana. Tatanazzalu, umeelewa? Tatanazzalu alaihimul malaika, wanawashukia malaika kwa wingi sana, kwa wingi, sio malaika mmoja wala wawili. Wanawaambiaje kipindi chochote cha dunia yao? Alla takhafu, msiwe na hofu wala msihuzunike. Mambo yale yale mawili tulioyataja, alla takhafu. Ukikaa kimungu mungu, malaika anakuja kukutia nguvu. Unasikia walimu, la takhafu wala tahzan, kila linalotokea la takhafu wala duniani. Wa abshiru bil janna, nafurahikieni pepo allati kuntum tu'adun, mlioahidiwa na Mwenyezi Mungu. Kisha malaika wanawaambia nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah, sisi ndio wasaidizi wenu, sisi ndio washikaji zenu hapa duniani na akhera. Fil hayati dunya, huko peponi mtapata matashtahi anfusukum, yale yanayotamaniwa na nafsi zenu. Shehe, pepo moja katika miujiza ya pepo na karama zake na uzuri wake, unachokitaka ndicho unachokipata, sio ulichojaliwa. Unataka nini kiweje? Maanake inaitwa ile special order, si mnanielewa vizuri? Unaweza ukaalikwa hapa, mfano kama leo nimealikwa futari pahala. Je, huko ninapokwenda nitakuta matashtahi nafsi? Maana leo mimi natamani nile vipopoo, naenda kule nakutana miogo, karamu ishaharibika. Nitashindwa tu kumwambia mwenyewe, bwana, Mimi nilikuwa nina haja ya vipopoo, nakutana na manga. Unajua manga muogo au bada. Pepo unakuta matashtahi, yani kile ambacho nafsi yako inakitaka ndicho kipo. Mnanielewa? Wabashiri alladhina amanu wa amilu salihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar kullama ruziqu minha min thamaratin rizqan qalu hadha alladhi ruziqna min qabl wa utu bihi mutashabiha. Unaona hiyo? Wa lahum fiha azwajun mutahhara wa hum fiha khalidun. Mwenyezi Mungu tutie peponi wewe. Tutie peponi Mungu. Shehe wangu aliniambia, Walidi, kosa yote pata pepo, lakini pata yote usije ukakosa pepo. Si umeelewa? Yaani kosa yote, kosa kila kitu hapa duniani usijali, lakini jitahidi upate pepo. Sikiza maneno ya pepo pale, sikasema yale peponi matashtahi anfusukum, Mungu anaisema hapa, wabashiri alladhina amanu wa amilu salihat, wape habari ya kufurahisha walioamini na wakafanya mambo mema. Sharti kupatikana vitu vingapi? Imani wal amal. Al-iman wal amal tauamani, wanasema imani na kufanya, vitu viwili hivi ni mapacha. Hakuna kufanya tu pasi na imani, na hakuna imani isiyokuwa na matendo. Wenye imani pasi na matendo wanaitwa almurjia. Kuna watu wanasema unaweza kuwa wewe muumini, lakini sio lazima kuswali, sio lazima kufunga, sio lazima kuacha maasi. Kikundi kile kinaitwa almurjiuna au firqatul murjia. Sawa? Na hiyo ndio wanafanya kazi kubwa sana duniani, kuambia wewe unaweza kuwa Muislamu, kwani lazima ufunge? Kwani Uislamu lazima kuswali? Hakuna Muislamu, yani imani isiyokuwa na swala, hakuna imani isiyokuwa na funga, hakuna imani isiyokuwa na kheri, hakuna. Tunasema kila siku hakuna, jamani, hakuna. Sawa sawa. Imani iwe na matendo. Sawa. Sasa wabashiri alladhina amanu, wape bishara wale ambao kwamba wameamini, waamilu salihati, na wakafanya mambo mema. Bishara ya nini? Anna lahum jannatin, watu hawa watapata mabustani tajri min tahtiha al-anhar, upita huko katika mabustani, chini yake, katikati yake mito. Sasa kullama ruziqu minha, kila watakapopewa riziki humo, yani kila siku utapewa riziki nyingine. Qalu, watasema hadha alladhi ruziqna min qabl, hii si ndio tumepewa jana? Mungu anasema hapana, sio kama ya jana. Wa utubi mutashabiha, wamepewa inafanana fanana tu, lakini ndizi ya leo sio ya jana. Ushaelewa vizuri? Yani labda utakewe peponi hakuna kurudia chakula. Peponi eti ugali, kesho tena ugali, alafu ugali, alafu ugali. Yani Mungu utakuwa umemmaliza wewe. Kullama ruziqu minha min thamarati rizqa qalu hadha alladhi ruziqna, maanake mpaka unachanganyikiwa wewe. Chungwa, jamani, sija nimekula chungwa, unaambiwa onja onja. Ukipiga hii hapa jana mshikaji, hii leo bwana, unamuonyesha mwenzio
Sallu ala nabi.
hapa. Wewe unakula kila siku basimati hiyo hiyo tu. Kullama ruziqu minha min thamarati rizqa qalu hadha alladhi ruziqna. Mungu anasema hapana, wa utu bihi mutashabiha, inafanana tu rangi, kwa sababu wewe Akili yako itakuwa unajua machungwa, sasa hilo lingine hujui linaitwaje, unapewa kama chungwa, kumbe ladha ya hicho. Kuna haja ya kuikosa pepo eh? Kuna haja ya kuikosa pepo? Mwenyewe unajishaua hapo, unakaa nakaa Mbezi Beach, sawa, nakaa pepo ndo makazi. Tumeelewa na kaa Mbezi Beach, lakini itafute pepo. Kaa Masaki itafute pepo. Kaa Oysterbay itafute pepo. Kaa Tandale pia uitafute pepo. Kuna watu ndio watapata dhiki kweli, kuishi anaishi huko kwetu na hapo anakwenda peponi haendi. Na wewe umejidhulumu bwana. Huku unapanga na kule hamna. Mwenyezi Mungu atutie peponi. Kullama ruziqu minha min thamarati rizqan qalu hadha alladhi ruziqna min qablu wa utu bihi mutashabiha. Alafu kuna zawadi, inakuja zawadi kubwa, inakuja zawadi hiyo kubwa sana. Wala hum fiha azwaju mutahhara, huko kuna wake mutahhara, wenye kutaharika, hakuna livu. Wala hum fiha azwajun, Mungu mwenyewe anawasifu wale watu wa peponi, azwajun mutahhara, wanawake wenye kutaharika, hakuna livu. Hata hawa wetu hawa tukiingia nao peponi nao wanageuka azwajun, hakuna mieleo simba uwanjani. Umeelewa vizuri eh? Huko kila siku mayele. Wala hum fiha azwajun mutahhara. Umeeleweka eh? Wa hum fiha ala wa hum fiha khalidun, na wao humo watakuwa peponi hawatoki tena, hakuna kutoka. Sio, unajua ukienda pahala ukala starehe sana, alafu unajua kwamba tarehe fulani unatoka, ile starehe yenyewe pia haimo. Nilisafiri na mwanangu huyu miezi miwili nyuma, tulikwenda pahala, tulikuwa tuna starehe ya kutosha, umji tuliowekwa, magari tuliowekewa, sijui, lakini naambia baba, inakwisha hiyo, tukarudi tena huku huku. Sasa kule wala wahum fiha khalidun, hakuna kutoka. Yani wewe uko peponi na hakuna, hamna ile kugongewa mlango, haya haya haya. Yani si ukikaa kule hoteli kubwa inaitwaje ile? Vende eh? Inafika pale mtu unasikia kengele genge genge, ladha yote peponi khalidun. Sawa. Moja katika starehe za peponi kuna wildanun mukhalladun. Kuna wildanun moja katika starehe za peponi kuna wildanun. Ushajiuliza wildanun mukhalladun nini? Ni watoto wasiokuwa. Kuna vijitoto havikui, havibale. Moja katika starehe ya majumba watoto. Nyumba isiyokuwa na watoto nyumba haichangamki. Sawa? Ndio maana tunaona tunazaa watoto, wakifika pahala wakishakuwa tunaweka wengine ili tupate mtoto wa kutuhangaisha hangaisha. Huyo huyo kaka mtizame yuko wapi yule? Mara kakupitia hapa. Mimi nina kitoto changu nimekuja nacho hapa. Hiyo. Unakiona hiki? Kaa chini. Nimekuja naye sasa hivi kufika hapo akanishika kichwa. Angalia mbele utatugongesha, utatugongesha. Kisa tu nimeangalia huko pembeni kuna watu walikuwa wamepita nimewatizama, akaniambia wewe utatugongesha. Angenifanyia vile mtu mzima tu pangechimbika. Lakini kanifanyia huyu nimeona raha kwa kweli. Basi pepo wildanun wapo. Kisa tusiingie peponi kitu gani? Mwenyezi Mungu atujalie tuingie peponi, lakini kwa kuitafuta sana. Sawa eh? Wala hum fiha azwajun. Pale sasa nasema tumalize ile aya tufunge darasa yetu eh? Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaika alla takhafu, akasema wahabshiru bil jannati allati kuntum, furahikieni pepo ambayo mmefanyaje, mmeahidiwa. Nahnu awliyaukum fil hayati dunya, malaika wanakwambieni hivyo, sisi ndo wasaidizi wenu duniani na Walakum fiha ma tashtahi anfusukum, peponi mtapata mnavyovitaka na mtapata mlivyoahidiwa. Mbele nuzulan min ghafur, anasema hii ni karamu iliyoandaliwa na Ghafur Arrahim. Yale maneno tuliyosema jana, maghfira, tuombe nini? Mungu anatumia jina lile hapa kwamba wote mlikuwa mna makosa nyinyi, lakini kwa sababu mliomba msamaha na Ghafura akawasamehe, hapa anakupeni nuzulan, karamu. Nuzulan min Ghafur, hii ni karamu mlioandaliwa kutoka kwa mwingi wa kusamehe ambaye amekusameheni, Arrahim. Sawa, mwenye kuwarehemu. Mwenyezi Mungu aturehemu na sisi. Sawa. Kipande gani tumeishia? Qalu ta'irukum ma'akum ain dhukirtum, tulishia ain dhukirtum. Sawa, kwa sababu ya kuonywa tu na kukumbushwa ndio mnataka kuua watu. Bal antum qaumun musrifun, bali nyinyi ni watu wenye israfu. Mwenyezi Mungu atukinge na israfu. Wama alaina illa albalaghu mubin. Wassalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Wal afwa minkum. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabati lana fi dinina ma lil-qutri huna wa huna. Rabbi wafiqna wa wafiqhum lima tartadi qawlan wa fi'lan karama, warzuqi kulla halalan daima, wa akhilla asfiya mulama, nahza min khairin wa nukfa kulla shar. Rabbana aslih lana kulla shurur wa akirra birridha minka al-uyun, waqdi anna rabbana kulla duyun qabla an ta'tiyana rusulul manun, waghfir sur anta akram man satar. Wa salatullahi taghsha al-mustafa man ila al-haqqi 'ada wal wafa bi kitabin.